Tushirikiane pamoja neno la Mungu, tushirikiane pamoja wote neno la Mungu. Shika Biblia yako, shika kalamu yako, nipe masikio, niazime masikio yako, niazime muda wako, niazime akili yako, lakini moyo mpe Bwana, moyo umpe Bwana. Soma Injili ya Mathayo sura 15 mstari wa 21 hadi 28. Tunakwenda kusoma somo la Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 21 hadi aya ya 28, mistari minane, alafu tutakwenda kuendelea na jambo lingine.
Injili ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 28. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Tuombe. Mungu wetu wa rehema na neema tele, tumekuja mbele zako, tumeona jinsi ambavyo Bwana Yesu nawapenda watu wako, hata kama sio waliookoka pamoja na wale waliookoka wote. Unapenda, hubagui rangi wala kabila. Huyu mama Mfoinike alikuwa na shida, alikuwa na taabu na mateso, lakini Bwana ulipoona binti yake anaugua pepo, ulimwambia Bwana, ukamfanikisha kumponya, akawa huru, hakuwa na pepo tena. Hivyo nasi tumekuja jioni mchana wa leo, Bwana tunaomba utusaidie, saidia mama huyu, baba huyu, kijana huyu ambaye anapiga kelele nyuma yako Yesu, ili kwamba umsaidie, ili kwamba umpiganie, ili kwamba umuongoze, ili kwamba umwezeshe. Yesu mwana Mungu aliye hai, kila atakayekuja kwako, kila aliye na shida ndani ya kanisa lako, kila aliye na taabu kati ya watazamaji wote, wote wasaidie. Mungu wasaidie katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Somo letu linasema usiogope kukosolewa. Usiogope kukosolewa. Tumesoma katika Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28, lakini tunaweza pia kuandika Marko 7:24 hadi 30, vinafanana. Naomba uandike hiyo Marko 7:24 hadi 30, vinafanana. Kukosolewa maana yake nini? Kukosolewa maana yake ni mtu alikuwa anaomba, naomba msaada, naomba msaada, naomba msaada, naomba msaada. Wale washirika wa Yesu hawakusikia hitaji la yule mtu, bali wao walisema ondoka, unatupigia kelele nyuma, toka kwenda zako, usitupigie kelele nyuma, sisi hatutaki kelele zako. Puuza huyo, puuza huyo, mwingine puuza huyo. Sitaki kuwataja majina hata mate asije akawakoza huko mbinguni waliko, lakini puuza yule, puuza yule, puuza yule, puuza yule, puuza yule. Kuna mambo tumekuwa tunapuuza ambayo hatupaswi kupuuza. Kumbe yule mama alihitaji msaada, alikuwa na binti mwenye mapepo, alikuwa na binti mgonjwa, alikuwa na shida. Ninyi kama hamjakumbuka vizuri, waulizeni wa mama wanyonyeshao, mtoto akiugua na yeye anaugua.
Hakuna mama smart kwenye kuuguza mtoto. Mtoto akiugua, usmati unawekwa pembeni na mama anaanza kulia. Anaanza kulia kabisa kabisa. Mimi nimekaa na mama watoto kwa muda mwingi, hadi mapacha tumeona. Mapacha wakianza kutaka kunyonya, haijalishi ni saa 8 ya usiku, halali tena mpaka ameshiba. Mapacha mpo? Jamani, mapacha mpo? Kumbe waliozaliwa wanadoto wanajijua vurugu zao. Akiugua mmoja na mwingine anaugua. Kama unatoa dawa wape wote wanywe. Huyu mama alikuwa na binti yake mmoja aliyekuwa anaumwa, lakini kwa bahati mbaya akasikia Yesu ni mponyaji. Hata watu wa mataifa wanamjua Yesu ni mponyaji, hata wasiookoka wanamjua Yesu ni mponyaji. Nimesimama hapa kwa kukwambia kwamba usiogope kukosolewa. Yesu ni mponyaji, anaweza kukusikia pamoja na vile ulivyo, pamoja na vile walivyo wao wale wengine. Jambo la kwanza, tambua shida zako kwa Yesu, kisha muombe akusaidie. Tambua shida zako kwa Yesu, kisha muombe akusaidie. Yule mama pamoja na kukatazwa na wale mabodyguard wa Yesu, bado wale washirika wa Yesu, siji wasimamia bodyguard wafikiri walikuwa ni walinzi. Walikuwa ni wanafunzi. Tambua shida zako halafu zipeleke kwa Yesu, akisha umuombe atakusaidia. Mbili, tambua na ukumbuke mifano kisha unyenyekee. Kumbuka hii mifano kwamba pamoja na Yesu aliwajibu akawaeleza kwamba mimi sikuja, mstari wa 27, mstari wa 26 tuanze. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule mama naye anasema, akasema ndiyo, ndiyo Bwana, la lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Alimjibu pale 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 pale. Hata Yesu alionja kukosolewa. Ndiyo Bwana Yesu, hata mbwa wanakula makombo, wanakaa chini, nyau wanakaa chini, sijui ni mbata wanakaa chini ya meza, wanasubiri vitakavyodondoka. Kunguru naye anasubiri. We chukua chakula ule hapo chini ya huo mti, uone kama kunguru wote hawaitani, wakaja ukinyea chakula humo, ili ukimwage waje wale. Kwa hiyo huyu mama anamjua Yesu vizuri kwamba ni mponyaji. Wewe unapaswa kumjua Yesu vizuri kwamba ni mponyaji. Tatu, mazingira yasikukatishe tamaa na kuogopa. Mazingira yoyote yale, hata wakikuvunja moyo, yasikukatishe tamaa ukaanza kuogopa kwamba kwa Yesu kuna hiki na kile na kile na kile na kile. Hapana. Niliwaeleza wakati ninaanza kuongoza ibada kwenye miaka ya 90 na kitu, watu wote waliniangalia usoni. Nilitumia siku hiyo, nilitumia kitabu cha nyimbo za wokovu kukisogeza hivi ili niwe naangalia kitabu wasiniangalie usoni, lakini wote walikuwa wananiangalia, mpaka wazazi wangu walikuwa wananiangalia. Nilikuwa na aibu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tumeshagundua hata wale wanaocheza sana kwenye majukwaa makubwa, waimbaji wa kimataifa, kwamba Sio wao wanaocheza, wakati mwingine wanakuwa wamekunywa bia. Nina majina ya watu wawili walinihakikishia watu, niliwaambia nitoleeni mfano. Mwanzoni nilikuwa napinga, nasema mnawasingizia, lakini baadaye nikamwambia nitolee mfano, wakanitolea mfano wa watu wawili. Nikamwambia mliwafanyaje? Walikuwa ni wachungaji. Nikamwambia mliwafanyaje sasa walipokuja kwenye mkutano wakaimba huku wamepiga bia? Wanasema ukiona wanacheza sana walikuwa wamenani, wamekunywa. Wakanipa, nikaambia hao mnaoniambia nitakwenda niwaulize, ni mastaa wakubwa. Lakini baadaye sikuuliza, nilijionea mwenyewe na kila Mtanzania aliona mwenyewe jinsi mambo yalivyofuatana nayo nao ukengeuka na kuwa vingine vingine, sio mtumishi wa Mungu tena. Huwezi kuachana na mume au mke ukasema unataka umtumikie Mungu, hapo utashindwa. Mazingira yasikukatishe tamaa na kuogopa kumuita Bwana Yesu. 4, lia mbele za Bwana, yuko tayari kukuponya. Lia mbele za Bwana, yuko tayari kukuponya. Huyu mwanamke alilia, alipaza sauti, aliomba. Wanafunzi wa Yesu walisikia hizo kelele, lakini walishangaa kuona Yesu anakuja na waeleza kwamba mama, imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Imani yake ni kinachokosekana kati yetu sisi ni imani. Tukiwa na imani ndogo, alisema kama ya punje haradali, tutauambia mlima ung'oke. Katika Marko 11:23 tutauambia mlima ng'oka, nao utang'oka ukatupwe baharini. Kwa hiyo mambo matatizo yatakuisha. 5, hakikisha una imani kwa kila uombacho. Huyu mama Mfoinike aliamini kama mwanaye atapona. Mambo mengine sio ya hospitalini, mambo mengine ni ya maombi. Kwa nini unakwenda kuhangaisha madaktari na wao wanaumwa? Utakuta nao ni wagonjwa. Hebu kwanza na wewe, hebu ongeza imani yako, omba Mungu, ingia kanisani. Nilipokuwa tunazika kwa nani, kwa Agostino, tuliwaambia kila mtu aingie kanisani ili tukomeshe vitu fulani fulani, tuongeze imani, tukomeshe matatizo ambayo sio rasmi au matatizo ya kimazingaombwe tuyakomeshe. 6, ikiwa utatii maagizo ya Kristo, yeye yuko tayari kukubeba mgongoni, kichwani, kuinua juu kwa juu, kukubeba kwenye mbawa zake. Utaelea huko, maadui watabaki wanasema alikuwa hapa, alikuwa hapa, lakini hawatakuona. Nilikuwa nasema hakuna wachawi duniani kwa neno la Bwana. Wakati nasema hayo nilikuwa nasema, lakini nikiwa mchanga. Unajua wokovu, kuna wokovu mchanga na wokovu uliokomaa. Sasa siku moja wachawi tulifanya mashindano nao kanisani. Wao waliroga walivyoroga, wakaroga watu kama 8 hivi. Wakaja kanisani kawa vurugu. Sasa mimi Roho wa Mungu akaniambia, bwana simama, hebu katulize hiyo fujo, simama. Sasa naangalia huyu jamaa kwanza ni mwoga mwoga, anasimama, tuone anataka kufanya nini. Wale watu 8 walipita kila kiti, wanamnyang'anya mtu kanga. Wale wako umevaa kanga iliyoandikwa yale majina ya mipasho, hiyo kanga wanasema ni yetu. Wakati unavaa nguo unaisoma maandishi mengine usiyavae. Wakapitia kanga zote, wakasema ni kanga zetu hizi. Ikafika zaidi ya 20. Ilikuwa kanisa kubwa, tawi kubwa. Wakazipeleka Sijui walienda kuzitupa, sijui walienda kuzificha, sijui walifanya nini, wakazipeleka sehemu nyingine ya mbali, yaani kama hapa na Ubungo kule Ubungo ya hiyo ya center hiyo ya kwetu ya Magengeni hapo, wakazificha tena, kwani kuvuka mto. Roho wa Bwana kaniambia jambo, hizo nguo walikoziweka nenda nitakuonyesha. Nikawarudisha wote waliokuwa wanaenda kutafuta nguo, nikamwambia rudini, nimeshaziona zilipo, nitakwenda kuzileta. Nilipozileta, nilipokwenda pale, niliongozwa moja kwa moja, tapita huku pita kule. Kumbuka wakati zinapelekwa nguo tulikuwa tunakemea watu nane, sio mchezo, wasichana 6 na wavulana 2, jumla 8. Kazi yao ni kupanda miti, kupanda kwenye miti hiyo na kutupa mawe, kutupa kanisani. Hakuna ibada. Kwa hiyo nikawa miongoni mwa wale waliokwenda. Nikaenda peke yangu, wengine wote tukarudisha. Ndipo nilijua kwamba wachawi wapo. Jamaa alikuwemo huyo mchawi alikuwemo kanisani. Nilipozirudisha zile nguo nyingi, niliambiwa jambo moja kwamba kumbe kuna wachawi wenzetu. Ndipo nilipogundua kwamba mapepo kumbe yakiona mtu mwingine anafanya miujiza yanafikiri ni yenyewe, kumbe ni nguvu ya Mungu. Sasa kilichonikuta jioni ndo nikasema kwamba kumbe ndo haya wanayoyafanya. Huyo jamaa kanisani alikuwa anakaa viti vya mbele. Siku nyingine alikuja mtu kuvisha pete kanisani, mwana msichana na mvulana. Nakwambia yule mvulana alifia hapo hapo siku hiyo. Alishikwa na nini na kitu, akaenda kama vile anaenda faraga, yani chumbani kama huku, akaita watu wamuombee, mpaka leo hajarudi, alikufa. Huyo mchumba wake aliyemuoa tumekutana Mbeya. Nilikuwa napita zangu na gari Mbeya, nikaona mtu ananipungia mkono, trafiki wakasimamisha, kumbe alikuwa na trafiki. Yeye ndiye anasimamisha magari, halafu trafiki ndo wanauliza vyeti vya barabarani. Fulani umo umo, nimo umo. Lakini hakuna masikitiko kama ya binti huyo. Alijisikia vibaya sana. Ameenda kwa mfano kutangaza uchumba kanisani, halafu anarudi peke yake. Aliugua kilio ambacho hakijawahi kutokea. Bahati nzuri aliolewa na mtu aliyekuwa amefiwa, kijana aliyekuwa amefiwa mke, kijana tu ambaye alikuwa amefiwa, alioa mke halafu kafiwa, ambao vinalingana akili. Wakati unaolewa au unaoa, uoe mtu ambaye mnalingana akili. Kulingana akili maana yake ni saizi yako. Basi Mungu akampa faraja nyingine, akawa ameolewa huko. Nilikuwa naeleza jambo la sita kwamba ikiwa utatii maagizo ya Kristo, yeye yuko tayari kukubeba kama ukitii, kama ukikubali, kama ukitubu, kama ukiomba msamaha, kama Mungu ukimwambia Mungu nisaidie, atakusaidia. Jambo la saba, jiandae kuruka naye peponi kama mwizi msalabani alivyoomba. Huyu mama anasema usiogope kukosolewa. Huyu mama anasema hata mbwa anakula chini, anakula vya chini ya bwana wake. Bwana wangu mimi nisaidie tu, mimi niponye.
Haijalishi wataniona mimi mjinga, lakini niponye kwanza. Wengine nilisikia kwenye injili tofauti tofauti wanasema wanaogopa kulia mbele za Mungu kwa sababu makeup itaondoka. Je, na wanaume ambao makeup haipo? Wanaume tusiogope kumlilia Mungu tukidhani tutaibika. Ndugu, hatutaibika. Mimi kanisa hili hili nilikuwa na peku, hata hatujapiga tairi. Kanisa hili hili nilikuwa naanguka nalia mbele za Mungu bila viatu. Kanisa hili hili, kwa wale washirika wa kwanza kwanza wanakumbuka kilichokuwa kinatokea. 8, usione aibu kukosolewa. Kristo ndio kiongozi aliyekosolewa. Kristo amekosolewa sana. Alipoambiwa kwamba amponye binti yule, alisema huwezi kuchukua chakula cha watoto wako ukawatupia mbwa au ukawapa wasiostahili. Wafoinike na sisi watu wa mataifa ni kitu kimoja. Huu wokovu tulionao sisi sio wa kwetu, ulikuwa ni wa Waisraeli, lakini hatimaye Mungu ametupa wokovu. Yesu ametupa wokovu kwa sababu alipokufa msalabani alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo usione aibu kukosolewa. Kristo ndio kiongozi aliyekosolewa. Na kwenye Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 6 anasema kwa kupigwa kwake tumeponywa. Ni unabii huu. Jambo la 9, uwe mtu wa haki na upendo kwa watu usiowajua. Ebrania 12:14, naomba mmoja asome. Uwe mtu wa haki na upendo kwa watu usiowajua. Yesu hakuwa anajua huyo mama, alimuona siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo alimfanyia muujiza. Waebrania sura 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa nini kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Hebu soma hapo Waebrania 12:14.
Biblia inasema Waebrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Asipokuwa nao. Huyo mama anasema naamini, wewe nisaidie tu apone. Ni imani ndio imefanya nikimbie nyuma yako. Walikimbia muda mrefu, wanamfukuza. Hata Bartimayo aliwahi kukimbia, anasema jamani, Bwana Yesu nisaidie. Wakamwambia nyamaza, unapiga kelele, lakini bado tu walipiga kelele. Leo hii unatakiwa kuwepo mbele za Bwana kupiga kelele ili Bwana akusaidie. Bartimayo aliandikwa na upofu ukaisha, akawa mzima. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hapa ni amani na imani pia. Foinike imani, kanisa imani na amani, vyote vinaenda pamoja. 10, samehe watu naendelea na maisha yako bila kuwafikiria. Samehe watu uendelee na maisha bila kuwafikiria waliokosea. Wasikupotezee muda. Hebu vuka hatua, nenda mbele, usiwaweke moyoni watu wakaona umenenepa, kumbe ni watu uliowajaza. Siku moja ukaanguka ukafa, wakasema aliugua lini, kumbe alikuwa amejaza watu. Mtu mmoja alisema, nafikiri hata wewe ulimsikia, hata kama sio nyote mliwasikia, lakini mtu mmoja alisema, fulani sitomsamehe mpaka nife. Niwahi kumsikia mtu huyo nikamwogopa sana. Mtu huyo nilimwogopa mno, na wewe unaweza kumwogopa. Anasema sitomsamehe mpaka kufa. Samehe watu ili na wewe usamehewe. Mwandishi wa Marko anasema katika 11, Marko 11:25 na 26 anasema samehe. Mathayo 18:21 hadi 22, samehe 7 mara 70. Mathayo 6:14 hadi 15 anasema samehe. Naomba msomaji usome.
Marko 11:25 hadi 26. Anasema samehe watu na uendelee na maisha yako bila kuwafikiria. Samehe watu, wasamehe watu ili uendelee kupiga kazi zako, watu waone kazi zako zinaendelea. Samehe watu. Wakati tunaanza biashara, watu walituambia hivi, umeacha kazi ya maana ya kulipwa kila siku ambayo ulikuwa unapokea hela na mshahara na nini, unakwenda kufanya kazi zako binafsi, unafikiri utafika popote? Wewe umepotea. Lakini tunawaambia Mungu akusamehe. Ngoja nijaribu kwanza, kule sijaharibu, hata nikirudi baada ya miaka 5 wataniingiza kazini, maana na CV zangu nzuri. Unapokuwa umeajiriwa usiache umeharibu pale ulipokuwa unafanya kazi. Acha CV zako wabaki wanakukumbuka. Lakini bahati nzuri wale ambao nilikuwa nikiwatumikia wamekuja mpaka hapa, tumewaona wamekuja mpaka nyumbani kwangu. Ni ngumu sana kwa mtu aliyekuwa unamtumikia kuja kwako, ni wachache mno. Kula pamoja naye ni wachache mno. Kwa Gen Z wa sasa hivi kuna shida, unaondoka umemwibia jirani yako, unaondoka umemtukana nani bosi wako, unaondoka umefanya figisu jirani yako nani bosi wako, unaondoka umemharibia kila kitu, umemwibia kila kitu. Sisi tuliondoka na heshima mpaka leo tukikutana, askofu, Bwana asifiwe, namwambia amina, shikamo, maana wewe ni baba yangu, alinilisha vizuri na kunipa posho na mshahara miaka ya 80 na kitu. Ndiyo, kwa naendelea vizuri na wao, na wengine wameolewa kwetu watoto wao, wakasema kama huyo kijana na roho kama ya yule, basi aje. Katika mizunguko yangu ya jimbo la Dar es Salaam, nikizunguka sehemu nikitoa wanasema speech au nikitoa jambo fulani kwenye halaiki, wanasema yule tunamfahamu alikuwa hivyo tokea zamani alipokuwa kijana. Maana hata kabla sijaoa wananijua. Kwa hiyo unapokuwa umesamehe, naomba usome tusikie neno la Yesu
Marko 15,
11:25 hadi 26.
Marko 11
25 na 26.
25 hadi 26. Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Kila unaposimama kuomba, jambo la kwanza anza kuwasamehe watu. Kila unaposimama Stefano, kila unaposimama kuomba Mungu, anza kwanza kuwasamehe watu, halafu mwambie Mungu akusamehe, ili na Baba yenu aliyeko mbinguni na Baba yetu aliyeko mbinguni asamehe. Maneno ya Yesu hayo. Twende Mathayo 10 na ngapi? Mathayo 6:14 na 15.
Mathayo 6 mstari wa ngapi?
Wa 14 na 15.
14 hadi 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Umeona? Makosa yenu.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Hata wasamehe na ninyi makosa yenu. Yaani kama kila mtu ni kuomba ni lazima, kusali ni lazima, kuomba ni lazima. Kusali ni kuhudhuria, kuomba ni kumtafuta Mungu kule. Na katika maombi yako, maombi yangu, hatupaswi kuomba tu, tunapaswa kuanza kutanguliza msamaha.
Mathayo 18, 18, 21, 22. Kuna mwingine anaweza akasema, mbona amekosea sana, inabidi huyu mtu tufanye jambo lingine. Hapa kwenye Mathayo 18 tusikie Yesu alichosema.
Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Sogea. Bali hata 7 mara 70. 7 mara 70 ngapi? 490. 7 mara 7 490. Ukianza asubuhi ukamsamehe mtu mara 7, maana yake hata 100 haijafika. Na kesho utamsamehe, na kesho utamsamehe, na kesho utamsamehe, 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 utamsamehe. Kwa maana hiyo alikuwa anazuia watu kuachana, alikuwa anazuia watu kutoroka kazini, alikuwa anazuia watu kunyimana. Maana kama kuna msamaha, alisema upendo huvumilia kwenye Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4, upendo huvumilia. Maana yake alikuwa anasema mvumiliane. Unamdai mtu hajakupa leo, rudi nyumbani kesho. Mwingine aliniuliza hivi hivi, niende mahakamani? Nilikuwa nadai mtu milioni kadhaa, niende mahakamani au nifanye nini? Nimeona tu nije mchungaji unisaidie. Nikamwambia usiende mahakamani, wewe usiende mahakamani. Mahakamani watakudai rushwa, bila rushwa hautafanikiwa. Labda sijui sasa hivi, mimi sijawahi kwenda mahakamani, labda nilipelekwa tu juzi juzi, miaka mingapi iliyopita ndio nilipelekwa mahakamani. Haya makanisa ninayochunga haya, niende nikajibu. Kwa nini unabadilisha watu nini? Kwani Yesu na yule Mfoinike na yule mwanamke, kwani yule mwanamke alikuwa Mwisraeli? Hapana. Yule mwanamke alikuwa Mkristo? Hapana. Yule mwanamke alikuwa mpagani tu. Kwa hiyo usiogope kukosolewa. Kwa hiyo nimefika pale mahakamani nikajibu jibu moja. Nilikuwa nakamata mawakili wa pande zote wanaweka pembeni, kwa sababu pale niligeuka nikaanza kuhubiri. Nilifurahi, nilipenda kweli. Nilikuwa sijawahi kukanyaga mahakamani. Mahakama ya Kinondoni. Wananiuliza, wewe una mamlaka gani ya kuombea kila mtu? Nasema kwa mujibu wa Biblia hii. Sema walituzuia kuingia na Biblia. Nikaenda nimekariri. Kwa mujibu wa enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Mathayo 28:18 hadi 20 inaniruhusu kuwafanya watu wote hata wanywa gongo kuwa wanafunzi wa Yesu, hata wazinzi makahaba kuwa wanafunzi wa Yesu, hata watu wasiomjua Yesu kumjua Yesu, wapende wasipende wamjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa wangu, kama umeambiwa hiki acha, acha, usiogope kukosolewa. Simama imara. Kama umeambiwa hiki ni dhambi, ni dhambi, usirekebishe. Halafu tabia ile ya kusema kwamba ngoja nikifanye nitatubu. Ndugu zangu, kuna shida zingine ambazo kosa ukilifanya madhara yake ni makubwa. Dhara la kwanza, kuna mfano, kuna dhambi. Ukiua mtu, yule uliyemuua hutamsahau, atakuwa na kutokea kila siku, ile damu inakudai. Ukitoa mimba, utakuwa unakumbuka ile tarehe mpaka unakufa uliotoa mimba. Madhara ya kuzini ni matatu. Madhara ya kuzini, ya kufanya uzinzi wa uasherati ni matatu. Ndio maana nasema usiogope kukosolewa. Dhara la kwanza la uasherati au uzinzi ni hili. Dhara la kwanza ni dhambi. Umefanya dhambi, mbona ukupitia taratibu za kwenda kwa wakwe na wachungaji wakasimamia? Mbona sisi tunasimamia watu, hatuwaiti wenye dhambi tena? Wazazi wanapewa mijogoo au minguruwe au mimbuzi, wanakubaliana, kisha kubaliana wanaruhusu. Sisi wachungaji mbele yetu tunabariki, Nawekea mikono, alafu anakuwa mke na mume au mume na mke. Kosa la pili, mtu wa kike au mwanaume, mwanamke yule anaweza kapata mimba, akimpata ule mtoto atamsumbua kumlisha na kumsomesha. Kwa hiyo mwanaume aliyempa ile mimba, wengi sana huwa wanatoroka mji, wanakimbia. Au hamjaona wanaume waliokimbia mimba zao? Madhara ya kukimbia mimba mmeona hata kwenye ndoa hapo tunafungisha, bado inaleta shida. Mliona wenyewe, mliona ndoa za juzi juzi hapo. Yeye ndio madhara ya kukimbia mimba. Unakataa mimba sio yako, halafu mtoto akija kuzaliwa siku anaolewa, anaandika majina mengine ambayo sio ya kwako, halafu wewe unasema huyu ni mwanangu, mbona sasa analikana? Wewe ulikataa kama hiyo mimba sio yako, sasa kwa sababu anaolewa ni mwanao. Sasa jamani, tuko pamoja? Wangapi mnanielewa ninachozungumza? Madhara ya kukataa mimba kwa mwanaume. Mwanaume si unajifanya wewe hauonekani kama umefanya uasherati. Ukikataa mimba, madhara yake ndiyo hayo. Yule mtoto siku anaolewa atakukana, maana hujamlea, maana hujamkuza, maana hujamsaidia, maana hujamsomesha, maana hujafanya nini. Wanawake ulikataa mimba, sasa katoka ni mkuu wa wilaya, katoka na fedha zake, katoka na kitambi, katoka na cheo. Sasa unakwenda kujibembeleza pale, hakutaki. Sasa siku umeenda kwenye sherehe kama hizi hapo makanisani, watu wanapiga vigelegele mpaka mtu unasahau ulikotoka na jina lako unalisahau. Sasa unaona kuna baba mwingine ambaye amemlea yule mtoto, ndio amesimama pale, unaanza kumlaumu. Usimlaumu kwa sababu ule mtoto hukumlea. Mimi manusura nile mahali hapa hapa kanisani ya mtoto ambaye nilimlea miaka 11. Manusura nile, ningekuwa mtu wa kupenda hela, nilikuwa nimepata ni mahali yote wangeingiza kwenye akaunti yangu, lakini nilisema atafutwe mama yake na baba yake waje wachukue mahali. Hii sio haki yangu mimi sijamzaa. Sasa mikono miwili anafanya kazi, anapika na vyakula kwangu, anakaa tu. Sasa napikipikia nakula. Maji ikatika naweza kwenda kutafuta kwenye visima. Kwa hiyo ni faida. Na hasara nyingine ya tatu, nimezungumza mbili. Hasara nyingine ya tatu, kuna magonjwa. Magonjwa yaliyopo ndugu zangu yanaweza yakamkamata mtu ambaye amezaa, ambaye amefanya uzinzi, amefanya uasherati, yanaweza yakamkamata. Ndio maana tunasema usiogope kukosolewa. Kwa hiyo mtu anaweza akapata magonjwa, ndio kikawa kifo. Hebu fikiria ugonjwa kama ukimwi, utakunywa dawa mpaka unakufa. Si ukijifanya unataka kuacha kunywa dawa ndio umeondoka. Mafua tuenda kuondoa duniani, mafua tu. Mwafrika na wao na mafua. Kama ni mafua, mimi singefia Dodoma na baridi. Mafua yanakuondoa tu duniani, ba unaondoka. Kwa hiyo kubali Yesu Kristo akuokoe, akusaidie, akuinua, akubariki, akuongoze, akuwezeshe katika maisha yako. Mungu akubariki na hayo. Amina. Naomba tusimame. Karibu tuimbe, tuabudu kidogo, alafu tuombe.